Wameondoa ile presi tu, yaani wanaijenga kimya kimya. Imagine sisi huku tunateseka na mafuta, wenyewe wanapelekewa magari ya umeme, wanapelekewa magari ya gesi ya mwendo kasi. Wow, uliwahi kuyaona wanatangaza kimya?
Sasa
Wanajenga flyover za kutosha, mahoteli. Mungu wangu, wao Zanzibar mahoteli kwisha, kila kitu kinaenda kule kwao. Anachukua pesa Tanzania bara anazipeleka kule, kahamisha kila kitu nakipeleka kule kwao, kila kitu nakipeleka kule. Uwanja wa mpira mmeona amejenga kule, yaani mnajua kila kitu. Wazanzibari hawana asili ya kusoma sana. Sasa hivi shule zao zote wanajengwa magorofa, zote wanajengwa magorofa, wanafanyiwa vitu vingi mno, vingi vingi vingi. Wazee wa Zanzibar wote wanalipwa saizi hela nyingi, wanaboreshewa, yaani kila kitu wameboreshewa. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya, wanafurahia mtindo wa yule ambaye ni Mama Samia, anakandamiza Tanganyika, anawekeza Zanzibar, wanashirikiana na yule rais president wa Zanzibar. Unajua yule president wa Zanzibar kaharibiwa na Samia. Unajua Samia ni zero brain. Samia ana elimu ya kuungaunga. Samia ni zero brain. You see? Na mwanaye Wanu wote wale hawana akili.
mm,
Umeona? Kilichotokea ni nini sasa? Yule Zanzibar, president wa Zanzibar yule ni rais mzuri sana sana. Yaani yule pale ndo alifaa awe makamu, yaani alitakiwa yeye ndo awe makamu wa rais wa Magufuli. Hata kama Magufuli angeuawa kama walivyomuua Samia, ndo aliyemuua Magufuli. Wangemuua Magufuli yule pale Mzanzibari, at least asingefanya anayoyafanya Samia saizi. Hizo ni akili ndogo mno ambazo amezifanya Samia na ambazo anaendelea kuzifanya Samia. Umeona? Kwa mimi nilikuwa nataka kusema hivi na nyili brother mkubwa, Wazanzibari in short wametusaliti.
mm, mm.
Je, tutakapochukua maamuzi ya kwamba hatutaki Mzanzibari yeyote katika bara, kwa sababu wametusaliti sasa hivi, wanafurahia kile ambacho Samia anakifanya kabisa. Chunguzeni live za kataa maandamano, wote na Wazanzibari, wote na Wazanzibari.
Ah, mchangiaji Jeje na Mariam na Mariam Megan, naomba mnisikilize.
Tukiwafukuza Wazanzibari Tanzania bara, tutakuwa tuko sahihi au hatuko sahihi? Eh.
Mmenifahamu eh? Mchangiaji Jeje na Mariam, naomba mnisikilize. Kuna kitu na nyote, kuna kitu nataka niwaambie.
Kabla hujajibu maswali yote, samahani, lakini
Haya, okay.
naiongezea kwa facts, sitaki kuweka nadharia. Leo nilikuwa maeneo ya Machinga Complex Kariakoo, na nilivyokuwa nakumbuka maeneo ya Machinga Complex, unajua ni kuna Wazanzibari wengi wako maeneo yale, wanauza spare, wanauza nini, na imekuwa bahati nimeona wameweka, yani ni sio mmoja, ni zaidi ya mmoja ameweka ile wallpaper kwenye simu yake ya Samia, yani sio mmoja.
Aha.
Alafu ukiangalia kuna ukuta umeandikwa Mama Samia kipenzi cha Watanzania, yani kuna ukuta umeandikwa hivyo. Na alichozungumza Jeje nakubaliana nache 100%. Kiukweli kilichowarudisha nyuma Wazanzibari kwenye haya mapambano tulionayo ni kwamba sasa hivi kiongozi ambaye yuko Tanganyika ni Mzanzibari, na hicho tu kitu pekee ambacho kimewarudisha nyuma Watanganyika, na sio jumuiya za kimataifa na wala sio kitu kingine chochote. Na ni kwa nini? Kwa sababu wanaona sasa hivi ni bora atawale mtu aliyotoka kwetu na wanampigia chapuo. Na hicho alichozungumza Jeje ni kweli kabisa, flyover zimejengwa nyingi Zanzibar na zipo kwenye mkakati wa kujengwa. Nakumbuka sasa hivi kuna mpango mkakati wa kuchukua mchanga bara uende ukajenge Zanzibar. Lakini ukiachia hapo, kuna bilioni 800 zinatengwa kwenda kuboresha upatikanaji wa umeme Zanzibar. Zinatoka wapi? Tanganyika. Kwa hiyo kitu ambacho Wazanzibari wanasahau, huu uongozi ni kama unaenda unazunguka. Akiingia Mtanganyika wataanza kupiga kelele tena, lakini Wazanzibari wanasahau adui wa Wazanzibari, adui wa Watanganyika sio kiongozi kutoka Tanganyika. Adui wa Tanganyika, adui wa Zanzibar ni CCM.
Huu muungano tunaong'ang'ania sio kwamba unaamuliwa na Watanganyika au Wazanzibari, unaamuliwa na CCM. CCM ni kansa. Wazanzibari kwa bahati mbaya wanafanya maamuzi kwa hisia. Sasa hivi wanaona bora akae Samia kutoka Zanzibar mambo, lakini wanasahau kwamba chochote kinaweza kukatokea, akaingia Mtanganyika kutokea CCM na waumiza. Magufuli aliwaumiza sana, Kikwete aliwaumiza sana, Mkapa aliwaumiza sana. Na haya ni maumivu ambayo mmekuwa mkiishi nayo miaka na miaka. Lakini kitu ambacho mnafundishana ni kwamba Watanganyika ni wabaya. Mnasahau kusema kwamba CCM ndio wabaya. Na shida kubwa iliyopo ni hapo tu. Na kama alivyosema Jeje, Wazanzibari hawajapata fursa wengi wa kusoma. Wengi walinyimwa sana hizo fursa. Wanafurahi sasa hivi kidogo, sasa hivi wanaanza kusoma, japokuwa wengi wanasoma lakini bado hawajakombolewa na hiyo elimu wanayoisoma. Wanaendeshwa mambo kwa hisia na maamuzi yao, michango yao inaendeshwa kihisia na sio kiukweli. Ila kwa mtu ambaye anaelewa madhara ya haya yanayotokea sasa hivi, akiingia mwana CCM mwingine kutoka huko huko Tanganyika, kutoka Tanganyika, Wazanzibari wataumizwa sana. Na Wazanzibari wakiumizwa, wenyewe wanasema ni Mtanganyika, Watanganyika wana shida, badala ya kusema ni CCM ndio ina shida. Kwa mfano sasa hivi shida tunayoipitia sasa hivi sio Samia peke yake mwenye shida, ila na CCM nzima ina shida. Na Samia ndo anabeba lawama kubwa kwa sababu yeye ndo mwenyekiti na kwenye rejimu yake ndio maumivu makubwa watu yametokea. Ndio maana yeye anabeba lawama. Kama vile vile Wazanzibari wanavyomlaumu Mkapa. Wanamlaumu Mkapa, wanalaumu Tanganyika. Lakini yale yote yanafanyika ni kwa baraka za CCM. Na CCM kuna bara, kuna Zanzibar. Na ni kwa bahati mbaya sana haya mambo hayaelezwi vizuri. Na ndio maana Mkuba umetoa mchango wako, umesema vijana hawafahamu kwamba alichoongea Lissu kilikuwa kina maana na kinasaidia Wazanzibari. Kwa nini? Kwa sababu hawajapewa nafasi ya kujifunza na kujua ukweli ya kiini cha tatizo la Zanzibar, kiini cha tatizo la bara, kiini cha tatizo la huu muungano uliopo. Sasa hivi wapo kwenye honeymoon, wanasahau shida ambazo zimetokea kipindi kilichopita, na wenyewe lawama yao kubwa wanapeleka kwa Tanganyika na sio CCM. Sio CCM. Wamesahau kwamba hii nchi haijawahi kutawaliwa na kiongozi kutoka upinzani hata siku. Na viongozi wanaochagua wanaoongoza hizi nchi hawatoki upinzani, wanachaguliwa humo humo kutoka CCM na wanachaguliwa humo humo kutoka, kuna Wazanzibari wanachagua, kuna Wabara wanachagua, na wote wanakaa pamoja wanapendekeza nani aende akaongoze. Na yale maumivu mnayoumizwa aidha Zanzibar au Tanganyika ni kwa baraka za pande zote mbili. Sasa kitu ambacho Wazanzibari wanajisahau, wanahisi maisha yataendelea kuwa hivi milele. Lakini ndugu zanguni, mkae mkijua akiingia kiongozi mwingine shida itakuwa ni ya CCM, lakini mtaendelea bado kulaumu Watanganyika. Lazima mkae mjifunze kujua kiini cha tatizo, mpate nafasi ya kuelimishana na tuungane kwa pamoja. Sasa hivi sisi huku bara tumeshakiamsha. Tanganyika sasa hivi haitawaliki. Yaani huo ndo ukweli, mtu asikudanganye. Yaani haitawaliki. Huyu Samia mwenyewe sasa hivi anaishi kama ndege. Kwa nini? Kwa sababu hamna mtu anayemwamini huku. Sasa kwa hayo maisha, manake hata yeye mwenyewe maisha yake yako hatihati. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Kikitokea ataingia mtu mwingine Mamlaka kamili ya Zanzibar, mamlaka kamili ya Tanganyika, alafu kule juu tukawa tuna commission ambayo itaratibu nchi zote mbili. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, Wazanzibari wengi sasa hivi wamerelax, wanafurahia maisha. Huo ndio ukweli, na huu unakuja ni ubinafsi mkubwa sana. Kipindi cha Magufuli Wazanzibari sana, na Wabara wamepaza
Nisikilizeni ndugu zangu.
Subiri Yakubu, mwache aongee, mwache aongee kwanza.
sauti,
Wewe umeongea muda mrefu, mwache aongee.
Haya, okay.
Tena ikitoka hapo zamu yangu, so yeye.
Sasa zima maiki kwanza, Yakubu, zima maiki, kaa kwa kutulia. Akimaliza kaka anakuja mwingine.
Haya, okay.
na Wabara wamepaza sauti sana,
Ni kwa sababu nilikuwa nataka nijibu hizo hoja tu kwa pamoja.
Hapa
haina neno.
Atulia, zitajibiwa tu hizo hoja, wala usikonde.
hakuna kujibu, hapa ni fact. Yaani tunazungumzia jinsi mtu
Yaani hoja wala usijali, itajibiwa tu hizo hoja. Wewe andika kwenye karatasi, baadaye ukipata nafasi utanini utaongea.
Okay.
Tuendelee mwanangu, unapiga nondo, lakini nami nitazijibu. Tuendelee.
Na kipindi cha Magufuli Wazanzibari walipigika vibaya mno, ukiachia ile ya Mkapa. Ile ya Mkapa sisi hatukupata nafasi ya kuona kilichotokea, uchafu uliotokea. Mkapa mwenyewe amekubali kwenye kile kitabu chake, alisema kabisa katika kitu anachojutia ni kufanya mauaji makubwa Zanzibar. Kipindi cha Magufuli, yale mauaji watu walikuwa wanayarekodi kisirisiri, wanayatuma, na huku bara tulikuwa tunapazia sauti, kwa sababu tulikuwa tunaona wenzetu wanavyoumia, na tulitoa sauti, tulitoa sauti mpaka ikaenda viral. Lakini what happened? Tanganyika tulipoumizwa, Wazanzibari wamerelax. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini wako salama, kwa sababu Samia ni rais aliyejiteua. Kwa hiyo atakuwa na wafeva tu miaka yote nenda mbele. Wanasahau hata Zanzibar kwenye maisha yao yako hatihati. Zanzibar wanaopata fursa ni wale wenye uwezo tu. Watu wa hali ya chini wana maisha magumu, asikwambie mtu. Wana maisha magumu, asikwambie mtu. Kwa hiyo hata wale ambao wanakaa huku bara wamenunua maeneo, wamefanya nini, hawatokuwa salama kama watashindwa kupigania haya tunayoyapigania, kwa sababu watakaoingia wataingia na chuki. Na sasa hivi sio kwamba tuko tumenyamaza, watu wanasoma alama za nyakati, wanasoma mnavyo behave na wanajua nyinyi ni watu wa namna gani. Yani ni watu wa binafsi kupindukia, yani hamjali, yani ule utu kidogo wa kuonyesha kwamba hawa Watanganyika ni ndugu zetu, hamjaonyesha hata ile remorse kuonyesha kwamba hawa watu wameumizwa. Wengine wanaombia watu wauliwe, wanataka wenyewe, alafu hapo hapo wanakwambia hatutaki muungano. Kwa hiyo unaona kabisa wao wenyewe wanajicontradict, hawajui wanakipigania nini, hawajui wanachokiamini. Kwa hiyo mimi kwa kuhitimisha, Wazanzibari wamerelax kwa sababu aliyoko madarakani ni Samia kutoka Zanzibar, lakini wanasahau adui mkubwa wa Zanzibar na bara ni CCM. Kwa hiyo mi yangu ni hayo na asante, naomba kuwasilisha.
Kwanza asante sana, mimi sitaki hata kukaribishwa, naendelea mwenyewe tu hapa mimi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nataka nichangie hii mada ambayo amezungumza hapa huyu jamaa. Sikiliza, unajua ulichokuwa unakizungumza hichi unachokizungumza na kinaleta uchungu kiasi hicho ndicho ambacho Wazanzibari tokea, yani mimi napenda kuzungumzia kuhusu vyama vingi toka 95. Hichi unachokizungumza wewe, basi unachokilaumu, basi Wazanzibari walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Yani mimi ni mmoja wapo, tena mimi najiproud hasa am Mzanzibari, yani mimi Mzanzibari, lakini ananifahamie vipi? Unajua kuna vitu mnadandia juu, natakiwa kwanza msome history vizuri, na ndio maana mimi siku zote wanasema watu wanatakiwa wajue history ikoje ya haya mambo, kwa sababu sasa hivi mkiingiza hizi chuki malengo hamtoweza kuyafikia. Na mimi ndio maana huwa nauliza swali langu siku zote, mshawahi kumwona huyo Mzanzibari anayesema bwana, hatutaki muungano, nyiwe Watanganyika kwenu? Mshawahi kumsikia kiongozi gani huko akanyanyua mdomo wake akamkataza huyo mtu au kakamatwa? Mshawahi kuona wapi? Au Tanganyika huko wanawake wanazungumza, mshawahi kuona wapi? Yani kiongozi gani? Basi ujue huu ni mtaji wa wanasiasa. Nyi wananchi mtakuja kupotea, msiingie huko, Mimi nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa nikichukia kweli. Kwa nini Watanganyika si Wazanzibari tunauliwa 95? Nyie mko kimya, mimi mmoja wapo, wanachukia kweli kweli. Lakini mwisho wa siku tunakuja vipi? Elimu wenzetu wa bara kupata. Na ndio maana Maria Sarungi Space alipoanzisha kipindi kile pamoja na Fatuma Karume pamoja na yule mwanamke mwingine, nani yule alikuwa mwandishi wa habari, nimemsahau jina lake, naye Mzanzibari aliyekataa naye bungeni kabisa ile kura nini, jina lake limenitoka. Tulikuwa wote kule. Yote hayo napambana kwa sababu gani? Matatizo yalikuwapo Zanzibar, matatizo yalikuwapo Tanganyika ni hayo hayo tu. Adui unachosema ni sawa sawa CCM. Lakini sasa katika hao CCM sikuna mapandikizi yake. Hao unaona wanaokuja juu, hao wanaozungumza. Kwa Wazanzibari mimi nikisema watu wa nani wa Borafya, watu wote watakuwa tayari washamjua. Watu wa Borafya ndio kama vile watu huku mnapoita watu wa nani, sijui watu wa hivi CCM, watu wa Lumumba, kama mnaita watu wa Lumumba, sijui watu wa wapi kama hivyo. Na kule Zanzibar hapo ndio wanaoleta haya mambo, wanaotiana chuki ni hao hao CCM. Lakini mshie kuona viongozi, msiingie huku. Hebu tazameni katika ile kura ya maoni ya mwanzo. Mimi nitakurudisheni katika rasimu, alafu nitakurudisheni hapa. Nitarudi hapa katika rasimu, katika kura nyingi ambayo walikuwa wanataka katiba mpya zilizopigwa kati ya Tanganyika na Zanzibar ni wapi? Alafu tuambie kweli Zanzibar relax. Eti katika ile rasimu basi ujue katika hii fighting Wazanzibari ni muda mrefu sana. Watanganyika mko mmelala. Mshanifahamu? Lakini Wazanzibari hata kama walikuwa wanalaumu, ilikuwa maana yenyewe Watanganyika hamjui. Kama mtawakumbusha tu kidogo, mnakumbuka issue mpaka Lipumba akawa anapigwa ile. Hiyo yote kwa sababu ya maandamano. Hebu tizama maandamano yalikuwa yakifanyika Tanganyika. Maandamano yalikuwa yakifanyika ya amani ya Lowassa tu, wale waliojaza ile alipoingia Chadema kanatembea ndio ya amani, lakini ambayo ya kufight ilikuwa hakuna. Sasa tunaporudi hapa tuwe makini sana, yani makini sana hapa. Hapa ni sehemu ya kuwa makini sana. CCM wana mbinu nyingi sana za kutuingiza sisi katika mitego ya ajabu sana. Mimi hao nawajua vizuri sana. Yaani hamna mtu ambaye atakaweza kuniambia kuhusu jambo lolote la CCM mimi silijui. Hata kama atalipanga kesho. Ni vitu ambavyo tayari viko, washavi arrange long time. Huu Zanzibari na Utanganyika sio issue. Mimi nakwambia mkitaka hata kuuvunja huyu Samia huyu Zanzibar hapendwi. Uongo mtupu. Kafanya nini? Nyie mnaambia sijui Zanzibar mnajenga madaraja. Hebu nendeni. Unajua kuna vitu vingine tufanyeni na research. Tufanyeni na research. Hiyo Zenji hiyo. Hebu nendeni, hebu twendeni, hebu njooni hapa Zenji hapa mpaone. Yaani yenyewe mkiona mwenyewe mtashangaa. Mtasema hii Zenji tulikuwa tunaisema hivyo, tunatoa maneno. Kumbe inanuka mavi kiasi hichi. Yaani usifikiri Zanzibar maana yake hivyo inavyopambwa au kuhusu huu mgawanyo wa fedha sijui za muungano au za nini. Hiyo ni haki. Unaona? Na kimaendeleo, kwa sababu hizo ni nchi mbili, lazima hii itataka kufanya mambo yake kimaendeleo, lakini hakuna maendeleo kule. Wewe mimi nitakuulizeni swali moja tu. Wewe nchi ina watu milioni 2, umeajiri watu milioni 3, nataka kukusanya kodi ya watu milioni 2, utaipata wapi hiyo fedha? Swali langu tu. Na kitu hicho sio kama wanakifanya kwa Zanzibar, wanakifanya hadi huko Tanganyika. Watu milioni 64 wanaajiri watu 700,000 au 70,000. Alafu wanataka kukusanya kodi ya nini? Hii yote kwa sababu gani? Kutudumaza. Na msiseme eti kama Wazanzibari hawajasoma. Du, katika history Wazanzibari wamesoma sana sana. Tusiingize hizi, afu hizi hazina maana, hazina faida yoyote katika hizi harakati ambazo tunaenda kupigania. Kwa sababu mwisho wa siku tutafight hapa vyovyote tutakavyofight, tutampa ushindi nani? Adui yetu tu, CCM. Mimi ndo nakwambieni ukweli. Na hili jambo hili kama mtakumbuka, baada ya ile Oktoba 29, baada ya Oktoba 29 hizi mada zilikuja hizi. Niliona.